Tu, hapana. Na baada ya kuzini ukarudi kwa Yesu, ukaweza kusamehe na ukaweza kukombolewa, lakini ukasema ngoja nirudi tena, siwezi, sijui, ngoja seni, nataka tena tena, unaenda ni kazini, unaenda unazini tena.
Eh.
Ukishadumbukia katika hilo jambo la kuzini, ninakwambia hivi, hapo ndo unapokuja kujisababishia vitu ambavyo hukutegemea.
Ndio. Eh.
Magonjwa yatakuwa yaishi kwako.
Kabisa.
Yaani nikizungumzia magonjwa ni yote unayojua wewe ambayo yanasababishwa na tabia ya kuzini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kuweza kuepuka hayo yote, ili kuweza kuyaepuka hayo yote nayozungumzia, bora ukamkimbilia huyu Baba, ni bora ukamkimbilia huyu Yesu, ni bora ukamkimbilia huyu Yesu, ukaweza kumwamini, ukaweza kumkiri kwamba anaweza kuokoa, kwamba anaweza kuponya, kwamba anaweza kuponya ukawa mzima.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Amen. Ndio.
Ni bora ukamkimbilia Baba, ni bora ukamkimbilia Yesu Kristo, akaweza kusamehe, ataweza kufufua, ataweza kufufua, hataweza kuteseka tena, hataweza kuhangaika tena, kwa sababu atakuwa ndani yako, atakuwa ndani yako, hataweza kusumbuka tena.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Wewe dada wa ambao anataka kutegatega, ninakwambia hivi, hawataweza kufanikisha hiyo mipango yao, hiyo mitego yao.
Ndio. Eh. Kabisa. Eh. Ndio.
Waweza kutega na kanga moja.
Eh.
Kama una Yesu, kama una huyo baba, kama una huyo baba, kama una huyo baba, huyu baba, huyu baba, baba wa milele, hawataweza kufanikisha hiyo mitego yao, hiyo mitego yao.
Hataweza. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Hataweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua wengine mtakuwa mnasema watawezaje kuruka hiyo mitego? Amekutega na kanga moja, hiyo kanga moja kwani na nini? Hadi kuzini siku moja ndio nasema sio dhambi. Hiyo ni dhambi kubwa, na watu hawajui ya kwamba dhambi ambazo zinakuwa zikitendeka sana katika ulimwengu ni uzinzi, na wengine wanafanya uzinzi wanajikuta wenyewe ndio wachumba, sijui eti wanaenda wanalala pamoja, eti wanataka kujenga familia na hawajaoana.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Yaani jambo la ajabu kweli kweli. Yaani hilo jambo unakuwa unalifanya ni jambo ambalo linakiuka sheria za Mungu. Huyo mtu ambaye unakuwa umelala naye alafu unamwacha unaenda kumuoa mwingine, ninakwambia hivi, hiyo laana itatembea na wewe Huo mkosi ambao umeufanya utatembea na wewe kama utamkimbilia Baba, kama utamkimbilia Baba kwa ajili ya kuomba msamaha, kwa ajili ya kuomba msamaha, utatembea na hiyo laana vizazi na vizazi vyako.
Eh. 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 Ndio. Kabisa. Eh. Eh. Kabisa. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Bora akakimbilia kwa Baba, Baba anayesamehe, ili ukaweza kuokoa kizazi chako, ili ukaweza kuokoa familia yako, ili ukaweza kuokoa watoto wako, ili wasiweze kuambukiza hizo roho tena za uzinzi, wasiweze kuambukiza hizo roho, hizo roho.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Mwingine anaiba, ni masa mzuri wa kuiba, anaiba vizuri tu, anaona ni kawaida kuiba.
Kabisa.
Aliiba akiwa shuleni, anamaliza shule, bado anaendelea kuiba.
Eh.
Huo wizi utakupeleka babaya, maana hiyo inakuwa ni roho, hiyo inakuwa ni roho.
Babaya. Eh. Ni roho.
Lakini ukija kwa Yesu, huyu Yesu ambaye anafanyika kuwa anafanyika kuwa baraka, anafanyika kuwa ulinzi, utaweza kufunguliwa, utaweza kuponywa, hautateseka tena na hiyo roho ya kuiba, na hiyo roho ya kuiba itaondoka juu yako, itaondoka juu yako.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Eh. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ewe kijana, ewe baba ambaye umesumbuka na hiyo roho, unaiba mali za watu, unaiba pesa za watu, unaiba pesa za watu.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Wewe mkimbilia Yesu, wewe mkimbilia Yesu, hautaweza teseka tena, hautaweza teseka tena, Wewe mkimbilie Baba, wewe mkimbilie Baba, hiyo roho itaondoka, inakuwa ni roho ambayo inakuwa inakusumbua, inakuwa inakutesa.
Eh. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Eh. Ni roho. Eh.
Mwingine ni binti anaanza eti kuzoea mambo ya kuwa na mpenzi kabla ya wakati. Wewe binti ambaye unasikia sauti hii, ni bora hizo tabia ukaziacha, bora hayo matendo unayoyatenda ukayaacha, kwa maana unakuwa Unajitenga mbali na uwepo wa Mungu, unakuwa unajitenga mbali na uso wa Bwana, na ukishajitenga mbali na uso wa Bwana, mwisho wake utaangamia katika mateso mabaya, mwisho wake utaangamia katika pande zile ambazo sio nzuri, pande ambazo zitakufanya utakuwa ni wa magonjwa tu.
Ndio. Kabisa. Eh. Kabisa.
Ni bora ukakimbia kwa Yesu. Yesu yeye atakuwa kiongozi wako.
Ndio.
Huyu Yesu ndiye atakayekuwa msaada wako. Huyu Yesu ndiye atakayekuwa mtetezi wako.